Waziri wa Utalii Penina Malonza amesema kuwa sekta ya utalii imeathirika na mkondo wa kisiasa nchini, haswa maandamano yaliyoandaliwa na mrengo wa upinzani Azimio One Kenya. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa kusimamia mbuga ya Maasai Mara na eneo hilo kwa jumla, Malonza alifichua kuwa watalii kutoka ng'ambo walikuwa wakifutilia mbali ziara zao nchini.
Ili tupate kujisikia nyumbani.
Mimi ndiyo waziri wa utalii. Ndugu zanguni, kama kuna mtu amepigwa pigo kubwa na hizi demonstrations zinaendelea Kenya hii, ni mimi utalii. Wale wamama tumeajiri kwa utalii, utalii inaajiri katika watu wane wataajiriwa, mmoja ni wa utalii. Hivyo basi hoteli zetu zimepokea cancellation kutoka Nairobi mpaka nchi yote. Jamani, ninaomba hivi, hizo ni fedha na hao ni ndugu zetu wamama, vijana wetu wako nyumbani. Mheshimiwa, ninakuomba mahali ulivyo, tafadhali, sisi tuko tayari kufanya kazi, lakini usitufanye twende nyumbani, maana hakuna COVID saa hii kwa sababu ya demonstration. Tafadhali hurumia wamama wetu, hurumia vijana wetu, hurumia hao wanabiashara wanaoshikilia, hurumia nchi yetu ipate fedha za kigeni kupitia kwa utalii.